الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa Shaaban mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2026 Miladia. Yaqulu al-Allama Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Ma'arij al-Qabul بشرح سلم الأصول إلى علم الأصول في التوحيد قال: طبقة أخرى. روى ابن أبي حاتم عن جرير بن عبد الحميد قال: كلام الجهمية أوله عسل وآخره سم، وإنما يحاولون أن يقولوا ليس في السماء إله. Bado Al-Allama rahimahullahu ta'ala anaendelea kuelezea dalili za uluwullah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Bado anaendelea kuelezea dalili hizo kwa tabaka nyingine baada ya tabaka la atba'i tabi'in. Qala, amepokea Ibn Abi Hatim kutokana na Jarir ibn Abdul Hamid qala: kalamu aljahmiya awwaluhu asal wa akhiruhu sum, maneno ya Jahmiya mwanzo wake ni asali na mwisho wake ni sumu. Maneno ya Jahmiya ya kusema kwamba Allah hayuko juu ya arshi yake, maneno hayo wanayapamba pamba mpaka yanakuwa mazuri na kuwa danganya watu. Kalamu aljahmiya awwaluhu asal wa akhiruhu sum, mwisho wake ni sumu, kwa sababu wanadhihirisha kumtakasa Allah na kutomfananisha na viumbe, lakini wanaficha katika nyoyo zao upingaji, kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko juu ya arshi yake. Ndio maana ya kauli hii, kalamu aljahmiya awwaluhu asal wa akhiruhu sum, mwisho wake ni sumu, kwa sababu lengo lao ni kubatilisha na kupinga ujuu wa Allah azza wa jalla, pamoja na dalili zote hizo za Qur'ani na hadithi na maneno ya masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in na hao wengine tunaowasoma leo. Wa innama yuhawiluna an yaqulu laysa fi samai ilah, hawa Jahamia wanajaribu kusema kwamba hakuna katika mbingu ilah, hakuna mola yoyote juu ya mbingu. Wa innama yuhawiluna an yaqulu laysa fi samai ilah, ndiyo maana ya maneno hayo kwamba Allah hayuko juu au Allah yuko kila mahali. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba wanajaribu kusema kwamba mbinguni hakuna Allah. Wasaha an Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq qala qultu li Abdillah ibn al-Mubarak kaifa na'rifu rabbana azza wa jal. Imesihi kutoka na Ali ibn al-Hasan ibn Shaqiq asema nilimuuliza Abdullah ibn Mubarak, kaifa na'rifu rabbana azza wa jal, tutamjua vipi Mola wetu azza wa jal? Qala fi samai sabi'a ala arshihi, Allah yuko juu ya mbingu ya saba, juu ya arshi yake, tunamjua kwa hilo. Wala naqulu kama taqulu aljahmiya innahu hahuna fil ardi, hatusemi kama wanavyosema hawa Jahmiya kwamba Allah yuko hapa hapa katika ardhi, hatusemi hivyo. Wala naqulu kama taqulu aljahmiya innahu hahuna fil ardi, hatusemi hivyo.
Faqila hadha li Ahmad ibn Hanbal faqala hakadha huwa indana. Aliulizwa hili Ahmad ibn Hanbal akasema hakadha, ndio hivi hivi yeye yuko na sisi, yuko juu ya arshi yake, lakini huwa indana biilmihi, kwa kutujua na kutuona. Wa anhu rahimahullahu anna rajulan qala lahu ya aba Abdirrahman qad khiftu Allaha min kathrati ma ad'u ala aljahmiya. Imepokewa na Imamu Ahmad rahimahullah kwamba mtu mmoja alimwambia ya aba Abdirrahman qad khiftu Allaha min kathrati ma ad'u ala aljahmiya, namuogopa Allah kwa wingi ninavyowaapiza shari hawa Jahmiya wanaosema kwamba Allah hayuko juu, nawaapiza sana shari hawa, kwa namuogopa Allah kwa hilo. Qad khiftu Allaha min kathrati ma ad'u ala aljahmiya, namuogopa Allah kwa wingi wa ninavyowaapiza shari hawa Jahmiya. Qala la takhaf. Al-Imam Ahmad rahimahullah akamwambia usiogope, fa innahum yaz'umuna anna ilahaka alladhi fi sama laysa bishay, kwani hawa Jahmiya wanadai kwamba huyo Mola wako aliyeko mbinguni laysa bishay, hakuna kitu chochote huko mbinguni. Huyo Mola wako ambaye wewe unadai yuko mbinguni, hakuna chochote huko mbinguni, pamoja na dalili zote hizi za Qur'ani, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, lakini wanasema hivyo Jahmiya, anna ilahaka alladhi fi sama laysa bishay'in. Rawahu Abdullah ibn Ahmad. Wa qala Nuh al-Jami' وسأله رجل عن الله عزوجل في السماء هو, alimuuliza mtu mmoja huu Nuh al-Jami kuhusu Allah azza wa jalla, je, yuko mbinguni? Fahaddatha bihadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, akamzungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina saala al-ama aina Allah, akamwelezea hadithi ile ya Mtume sallam alipomuuliza yule ama yule kijakazi, Mtume akamuuliza aina Allah, Allah yuko wapi? Qalat fi samaa, akasema kijakazi yule Allah yuko mbinguni. Qala a'tiqha fa innaha mu'mina, Mtume akamwambia yule aliyemmiliki muache huru huyu, fa innaha mu'mina, kwani huyu ni mu'min, kijakazi huyu ni mu'min, muache huru. Kwa sababu gani? Alijibu jawabu sahihi kwamba Allah yuko mbinguni. Thumma qala samaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mu'mina an arafat anna Allah azza wa jalla fi as-samaa. Mtume alimuita mu'min huyu ama kwa sababu alikiri na kujua kuwa Allah azza wa jalla yuko mbinguni. Rawahu Abdullah ibn Ahmad aidha. وقال عبد الله بن العوام كلمت بشرا المريسي وأصحابه فرأيت آخر كلامهم ينتهي أن يقولوا ليس في السماء شيء. Nilizungumza na huyu Bishri ni Mirrisi, huyu ni katika viongozi wa Mu'tazila. Katika viongozi wa Mu'tazila ni huyu Bishru al-Mirrisi. Sasa nilimuuliza huyu Bishru al-Mirrisi na wafuasi wake, nikaona mwisho wa maneno yao yantahi an yaqulu laysa fi samai shay, yanaishia kusema kwamba mbinguni hakuna chochote. Maneno yao ya mwisho yanamaanisha kwamba hakuna chochote huko mbinguni, pamoja na dalili zote hizi, lakini Allah hayuko mbinguni, ndiyo maana yao. Akasema ara alla yunakahu wala yuwarathu Mimi naonelea hawa wasiozeshwe wasichana wa Kiislamu wala wasirithishwe. Ara alla yunakahu wala yuwarathu, kwa sababu wana itikadi hiyo chafu ya kwamba Allah hayuko mbinguni. Hili ni jambo lajulikana kifitra, maumbile ya mtu anakiri na kujua kwamba Allah yuko mbinguni. Wewe ukimwita mtoto hapo miaka mitano, miaka mitano tu, wala sio saba, muite mtoto miaka mitano, muulize Allah yuko wapi? Kama hataangalia juu atasema Allah yuko mbinguni. Mtoto tu wa miaka mitano, wala hajasoma akida. Ni jambo liko katika fitra ya kila mtu. Qala wa thabata an Abi Yusufa rahimahullahu qal man talaba ad-din bil kalam tazandaqa wa man talaba al-mala bil kimya aflasa wa man tatabba'a gharib al-hadith kadhab. Abu Yusuf hadha tilmidh Abi Hanifa an-Nu'man rahimahullah anasema man talaba ad-din bil kalam tazandaqa, mwenye kutafuta dini kwa falsafa atakuwa mnafiki. Man talaba ad-din bil kalam tazandaqa, mwenye kutafuta dini bil kalam kwa falsafa atakuwa mnafiki. Wa man talaba al-mala bil kimia aflasa, anayetafuta mali kwa kimia naye atafilisika. Kimia ni somo gani si? Ndio chemistry. Abu Muhammad. Ni chemistry au nini? Ndio hiyo. Waman tatabba'a ghariba alhadith kadhab, mwenye kufuatilia gharibu alhadith atakuwa mrongo. Zile hadithi ambazo zimepokewa na mtu mmoja tu, nyingi ni dhaifu, nyingi ni dhaifu, si zote, nyingi ni dhaifu. Kuna hadithi nyingine ni gharib, lakini ziko katika sahihain. Hadithi ya Umar, innamal a'malu binniyat, iko katika sahihain, ni hadithi sahih, lakini nyingi katika gharaib hizi si za sawa, yani sio sahiha. Waqad daraba Aliyan al-Ahwal وطوف به في شأن الكلام وضرب آخر كان معه. Alimpiga huyu Abu Yusuf Ali al-Ahwal, akamzungusha watawafa bihi fi sha'ni al-kalam, katika jambo hili la falsafa. Wa daraba akhara kana ma'ahu, akampiga mwingine na kumchapa aliyekuwa naye kwa sababu ya haya mambo ya falsafa katika dini. وقال محمد بن الحسن اتفق الفقهاء كلهم من المشرق والمغرب على الإيمان بالقرآن والأحاديث التي جاء بها الثقات عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في صفة الرب عزوجل من غير تفسير ولا وصف ولا تشبيه. Maulama wa fiqhi wote wamewafikiana kutoka mashariki ya dunia mpaka magharibi kuamini Quran, wamewafikiana kuiamini Qurani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam walizozileta wale maulama thiqat wanaotegemewa ambao si dhuafa, kutokana na Mtume wa Allah katika sifa za Allah azza wa jalla, kuziamini na kuthibitisha sifa za Allah azza wa jalla zilizo katika Quran, zilizokuja katika hadithi sahih, min ghairi tafsirin, bila tafsiri nyingine, wala wasfin, wala sifa nyingine, wala tashbihin, wala kufananisha sifa za Allah na sifa za viumbe vyake. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kwa maulama wamewafikiana kwamba lazima kuamini Qur'ani iliyoelezea sifa za Allah, lazima kuamini hadithi zilizoelezea sifa za Allah bila kufanya tawil wala kuzifananisha sifa hizo na viumbe vyake.
Sababu Allah anasema laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir, hakikuwa mfano wa Allah kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Hasa kusikia kwa Allah ni kama kusikia kwetu? La. Kuona kwa Allah ndio kama kuona kwa viumbe vyake? La. Laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Lakini lazima kuamini sifa hiyo, sababu ipo katika Qur'ani, ipo katika hadithi. Lazima kuamini sifa ya wajhi wa Allah azza wa jalla, sababu sifa hiyo iko katika Qur'ani, ipo katika hadithi. Lazima kuamini kwamba Allah ana uso, lakini uso ambao haujafanana na uso wa kiumbe chochote. Laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Qala faman fassara shay'an min dhalik faqad kharaja mimma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa faraqa al-jamaa li'annahu wasafahu bisifa la shay'a. Mwenye kufasiri sifa yoyote katika hizo akafasiri akazitoa na ile tafsiri aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa faraqa aljamaa, akawafariki na kuwakhalif jamaa wa Waislamu, liannahu wasafahu bisifati la shay, sababu huyo amemsifu Allah kwa sifa ambayo hakuna kitu. Man fassara shay'an min dhalik faqad kharaja mimma kana alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufasiri sifa yoyote katika hizo akafasiri isivyokusudiwa na Allah, huyu ndio ametoka na ile tafsiri aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa faraqa aljamaa, amekhalif jamaa wa Waislamu kwa sababu amemsifu Allah kwa sifa ambayo la shay'a, hakuna kitu chochote. Kwa hiyo hakuna tafsiri nyingine ya sifa hizi za Allah azza wa jalla, ndio min ghairi tafsirin, bila kuzifasiri vingine. Tafsiri hii hii ya lugha inayojulikana kwa wajhu ni uso, usifasiri vingine ukasema uso maana ya wajhi wa Allah ni dhati, usifasiri hivyo. Ndio maana min ghairi tafsiri, bila kufasiri tafsiri nyingine. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sasa utafasiri wa yabqa wajhu rabbika, itabakia dhati ya Mola wako. Ni wajhu, utabakia uso wa Mola wako bila kutafsiri vingine, kama wanasema maulama, tafsiruha qiraatuha, kufasiri aya za sifa za Allah ni vile vile kuzisoma, usifasiri vingine. Ukafasiri ad kwa maana ya kudra, mkono wa Allah wafasiri mkono si mikono, ni kudra, ni uwezo. Usifasiri hivyo. Ndio maana haya man fassara shay'an min sifati man fassara dhalika faqad kharaja mimma kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa faraqa al-jamaa li'annahu wasafahu bisifa la shay'a. Huwezi ukafasiri kinyume cha Mtume. Mtume ndio mfasiri wa kwanza wa Qur'ani. Wakataba Bishr al-Marisi qabbahahu Allah ta'ala ila Mansur ibn Ammar rahimahullahu ta'ala yas'aluhu an qawlihi ta'ala ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Bishr al-Marisi huyu min ruusi al-Mu'tazila qabbahahu Allah ta'ala alimwandikia Mansur ibn Ammar rahimahullahu ta'ala yas'aluhu, anamuulizia kauli ya Allah mtukufu ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Akamuuliza kaifa stawa, amelingana sawa vipi? Fakataba ilayhi, huyu Mansur ibn Ammar rahimahullah akamwandikia huyu Bishri, istiwauhu ghairu mahdud waljawabu fihi takalluf wa mas'alatuka an dhalik bid'ah wal imanu bijumlati dhalika wajib.
Akamwandikia huyu istiwauhu ghairu mahdudin, kulingana sawa kwake Allah hakukuwekewa mpaka, yani hakujulikani. Hiyo namna istiwa yake haijulikani. Waljawabu fihi takalluf, na kujibu katika jambo hilo ni kujikalifisha. Huwezi ukajibu kaifia ya sifa za Allah, namna ya sifa za Allah huwezi ukazijibu. Wa mas'alatuka an dhalik bid'a, na swali lako kuhusu hilo ni uzushi. Hilo swali lako lilouliza hilo ni swali la uzushi. Walimanu bijumlati dhalika wajib, na kuamini kwa jumla ya hayo yote ni lazima. Lazima tuamini kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake, kwa sababu mwenyewe amesema hivi katika aya nyingi, Arrahmanu ala al-arshi istawa. Walimanu bijumlati dhalik wajib. Qala Allahu ta'ala fa amma alladhina fi qulubihim zaygh fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wabtigha'a ta'wili, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna zaigh, kuna kupotoka, hawa wanafuata zile aya zinazotatiza katika Qur'ani kwa ajili ya kutaka fitna na kutaka kuzifanyia ta'wil. Wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah, hakuna anayejua tawili ya aya hizi isipokuwa Allah. Waqila liyazida ibn Harun man aljahmi, aliulizwa huu Yazid ibn Harun, aljahmi ni nani? Qala man za'ama anna qawlahu ta'ala arrahmanu ala al'arshi istawa ala khilafi ma yuqirru fi qulubi al'amma fahuwa jahmiyun, anayedai kwamba maneno ya Allah mtukufu arrahmanu ala al'arshi istawa yako kinyume na ilivyotulizana katika nyoyo za watu, anayedai hivyo huyo ni Jahmi. Anayedai kwamba kauluhu ta'ala arrahmanu ala al'arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi, akadai kinyume cha yale ambao yuqirru fi qulubi al'amma, yanatulizana katika nyoyo za watu, fahuwa jahmiyun, anayedai hivyo huyo ndio Jahmi. Sababu gani? Al-amma pia wako katika fitra, hilo la kukubali hilo kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Faqala hum sharrun qawlan min alyahudi wan nasara, hao Jahmia maneno yao ni mabaya sana, ni shari maneno yao kuliko hata Mayahudi na Manasara. Qad ijtamaa alyahudu wan nasara wa ahlu aladyani ma'a almuslimin ala anna Allah azza wa jalla ala alarsh. Mayahudi, Manasara, watu wa dini nyingine pamoja na Waislamu wamewafikiana kwamba Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi. Waqalu hum laysa ala al-arshi, hawa Jahmia wanasema hayuko juu ya arshi Allah. Ndio maana ni sharrun kuliko Mayahudi na Manasara hawa Jahmia. وقال أحمد بن حنبل رضي الله رحمه الله تعالى حدثنا وكيع عن إسرائيل بحديث إذا جلس الرب جل جلاله على الكرسي. إذا جلس الرب جل جلاله على الكرسي فاقشعر رجل عند وكيع فغضب وكيع وقال أدركنا الأعمش والثوري يحدثون بهذه الأحاديث ولا ينكرونها. Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala asema hadathana Waki' an Israil, alituzungumzia huyu Waki' na Israil kwa hadithi hii, Idha jalasa ar-rabbu jalla jalaluhu ala al-kursi, Allah jalla jalaluhu akikaa juu ya kursi. Faqsha'arra rajulun inda Waki', akatetemeka mtu mmoja kwa Waki', kwani kwa nini kamesema hivyo? Faghadhiba Waki', Waki' akakasirika. Waqala adrakna al-A'masha wash-Shawri wath-Thawri, tulimdiriki al-A'mash Abdullah ibn Hurmuz wa Abdurrahman ibn Hurmuz والثوري سفيان الثوري yuhadithuna bihadhihi alahadith, wao wote wanatoa hadithi hizi, wala yunkirunaha, hawazikani hadithi hizi. Sasa huyo ilikuwa akikataa hiyo kukaa, unaelewa? Huyu ilikuwa akikataa akikasirika kwa vile imetajwa kwamba Allah alikaa juu ya kursi, ndio akasema huyu adrakna al-A'mash wa-Thawri yuhadithuna bihadhihi al-ahadith, yani hadithi za sifa za Allah wanazitoa hadithi za Allah bila kuzifanyia tawil wala ta'til. Waqala marra nusallimu hadhihi al-ahadith kama jaat, tunazikubali hadithi hizi kama zilivyokuja, hadithi za sifa za Allah tunazikubali kama zilivyokuja. Wala naqulu kaifa kadha wala lima kadha, hatusemi vipi wala kwa nini. Wala naqulu kaifa kadha wala lima kadha, hatusemi kwa vipi ilikuwaje wala kwa ajili gani hili, tunazikubali tu. Alaina taslim min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina taslim, ni juu yetu kujisalimisha na kukubali. Hatuna haki ya kuuliza kwa nini, ilikuwaje, hatuna haki hiyo. Waqala Abdurrahman ibn Mahdi inna aljahmiya aradu an yanfu an yakuna Allahu ta'ala kallama Musa wa an yakuna ala al-arsh. Sema Abdurrahman ibn Mahdi, Jahmiya hawa wanataka kukanusha kuwa Allah azza wa jalla alimsemesha Nabii Musa na kuwa juu ya arshi, wanataka kukanusha yote haya. Aradu an yanfu an yakuna Allahu ta'ala kallama Musa, wanataka kukanusha kwamba Allah alimsemesha Musa kwa kudai kwamba Allah hana maneno, Allah hasemi. Unaelewa? Hii yote wanadai kwamba Allah hasemi, Allah hayuko juu ya arshi. Sasa wakallama Allahu Musa taklima, wao wanasema wakallama Allaha Musa taklima. Unaona, wanabadilisha hii haraka ya Allah, wanamfanya Allah lafdhul jalala ndiyo aliyeambiwa na Nabii Musa ndiyo fa'il. Wakallama Allaha Musa taklima, sivyo? Wakallama Allahu Musa taklima, ndiyo sawa. Qala ara an yustatabu, mimi naonelea hawa waamrishe watubie. Fa intabu, wakitubia vizuri, wa illa dhuribat a'naquhum, vinginevyo shingo zao zitakatwa, zikatwe shingo zao hawa wanaokataa sifa za Allah azza wa jalla. Waqala Wahb ibn Jarir iyyakum wa ra'ya Jahmin, tahadharini na rai ya huyu Jahm ibn Safwan. Iyyakum wa ra'ya Jahmin, tahadharini na rai ya huyu Jahm ibn Safwan na Jahmiya wote, tahadharini na rai zao. Fa innahum yuhawilun annahu laysa shay'un fi sama, wao wanajaribu kusema kwamba hakuna kitu juu ya mbingu, yani Allah hayuko juu ya mbingu. Wama huwa illa min wahyi Iblis, asema hakuna, halikuwa hilo isipokuwa ni wahi wa Iblis. Iblis ndio amewapa wahi waseme hivyo kwamba Allah hayuko juu ya mbingu, ni Iblisi wahi wake.
Ma huwa illa alkufru, haukuwa huo isipokuwa ni ukafiri. Hiyo kusema kwamba Allah hayuko juu ya mbingu ni ukafiri. Ma huwa illa alkufr. Waqala al-Asma'i lamma qadimat imra'atu Jahm faqala rajulun indaha Allahu ala arshihi faqala mahdudun ala mahdud. Qala al-Asma'i hiya kafiratun bihadhihi al-maqula. Al-Asma'i alisema Asma'i alipofika mke wa huyu Jahm ibn Safwan, alipofika mke wake, faqala rajulun indaha, alisema mtu mmoja mbele ya huyu mwanamke huyu akasema Allahu ala arshihi, Allah yuko juu ya arshi yake. Faqalat, huyu mwanamke akasema mahdudun ala mahdud, ni mwenye kuwekewa mpaka juu ya chenye kuwekewa mpaka. Mahdudun ala mahdud, ina maana kwamba Allah hayuko juu ya arshi yake, ndio maana yake. Qala al-Asma'i hiya kafiratun bihadhihi al-maqula, mwanamke huyu ni kafiri kwa bihadhihi al-maqala, kwa maneno yake haya. Waqala al-Khalil ibn Ahmad fi qawlihi thumma istawa ila as-sama yaqulu irtafa. Al-Khalil ibn Ahmad fi qawlihi ta'ala thumma istawa ila as-sama, istawa fassara yaqulu irtafa'a, amepanda juu ya Allah ya mbingu. Waqala al-Farra sa'ida, ndio hiyo kupanda juu. Wa an Abdullah ibn Abi Ja'far al-Razi annahu daraba ra'sa qarabatin lahu kana yara ra'ya Jahmin. Abdullah ibn Abi Ja'far al-Razi alipiga kichwa cha jamaa yake, qarabati lahu, jamaa yake, kana yara annahu kana yara ra'ya Jahm, alikuwa akionelea yeye maoni ya Jahm ni Safwan kwamba Allah hayuko juu. Wa kana yadhribu bin-na'li ala ra'sihi, alikuwa akimpiga viatu juu ya kichwa chake. Wayaqulu la hatta taqula ar-rahmanu ala al-arshi istawa bainun min khalqihi, namwambia hapana, nitaendelea kukuchapa mpaka useme ar-rahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi yake, bainun min khalqihi, mwenye kupambanukana na viumbe vyake. Kwa salafu walikuwa wakiwakufurisha hawa wanaosema kwamba Allah hayuko juu ya arshi yake, walikuwa wakiwakufurisha sababu wanapinga aya za hizi aya nyingi za Allah zinazothibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Ndio hii ni mawqif, tasimama hapa, tutakuja kuanzia insha Allah tabaqatu Shafi'i wa Ahmad radhiyallahu anhuma, tabaka ile la Imam Shafi'i na Ahmad na Imamu Ahmad rahimahumullahu ta'ala, na maneno yao nao kuhusu sifa hii hii ya Allah azza wa jalla kwamba yuko juu ya mbingu saba. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.